Utatu ni lugha ya Kiswahili. Utatu ni lugha ya Kiswahili. Na tukipeleka jina utatu kwa Kiingereza linaitwa Trinity. Utatu kwa Kiingereza ni Trinity. Na kuna uungu. Uungu ni Kiswahili na Kiingereza ni Godhead. Kwa hivyo mtu akichanganya Trinity na Godhead, huo ni ujanja. Godhead na Trinity hazielewani na sio somo moja. Somo ambalo Biblia inafundisha ni uungu ama Godhead, na somo ambalo limeharibu imani nafsi ya Mungu ni somo linaitwa utatu au Trinity. Na ningetaka niweze kufundisha kile ambacho Biblia inafundisha, alafu kile watu wanafundisha tukikatae kwa sababu hakipatikani kwa maandiko. Kuna watu ambao wanasema ya kwamba jina lenyewe kwa Biblia jina Trinity haliko, lakini kile ambacho Trinity inafundisha kiko. Huo ni uongo. Theolojia ya utatu kwa Biblia haipo. Jina lenyewe hakuna na theolojia yake hakuna. Kwa hivyo mtu ambaye anasema hakuna neno utatu lakini theolojia ya utatu iko kwa Biblia, huo ni uongo. Ningetaka tusome kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 17:29.
17:29.
Matendo ya Mitume 17:29 inasema nini?
Inasema hivi, 17:29, kitabu ni ya Matendo ya Mitume.
Ehe. 17:29. Na kwa sababu msomaji wetu hana microphone, ningeomba nimsaidie kusoma, maana akiongea bila microphone kuna watu ambao hawatasikia huku kwa mtandao. Kwa hivyo naomba nisome tu. Inasema, basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haitupasi kudhania ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe. Wale wanasoma Kiingereza, hilo jina uungu katika Kiingereza, nani ambao wana Biblia imeandika Trinity hapa? Kuna mtu ambaye ana Biblia Kiingereza hapo kumeandikwa uungu, imeandika Trinity. Mimi yangu hapa katika Kiingereza imeandika Godhead. Godhead. Hapa chini kwa Kiswahili kaandika uungu. Kwa hivyo jina Godhead ama jina uungu linapatikana ndani ya Biblia. Tunaelewana ndugu zangu? Godhead ni Kiingereza, Kiswahili ni nini? Kiingereza Godhead. Good. Naona mnafuatilia vizuri. Sasa vile ambavyo Godhead inafundisha ni tofauti na vile Trinity inafundisha. Kuna kitu inaitwa Trinity ambaye ina umoja, ambayo ni watu watatu, three persons wanaotengeneza Mungu moja. Hiyo ndio Trinity. Trinity ni watu watatu wanaotengeneza Mungu moja. Yaani ukisema Mungu, Mungu, humo ndani kuna Baba, humo ndani kuna Mwana, humo ndani kuna Roho. Hiyo ndio Trinity. Ndio naona Trinity, nimeona hapa mtu anachoka. Nani yako anachoka? Nisome, nichore. Mnaye hapa nichore hapa. Mkipata mnaweza kunipea niwaonyeshe, nichore, nitumie kwa kuchora. Enda utafute ukuje naye. Sasa hilo fundisho ni fundisho ambalo lina mwanzo mahali limeanzia. Ni kama ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili ina mahali imeanzishwa, ina mwanzo wake.
Yaani imani imekaliwa chini na wakapanga na ikapitishwa. Kwa hivyo leo tuko na ibada ya Jumapili ambayo ibada hiyo ya Jumapili imepangwa na wapangaji na ikapitishwa, na leo hii iko na watu wengi sana wanaoikubali, na hao watu bado hao utawasikia wakitoa maandiko kuitetea, Wakolosai sijui ngapi, sijui Warumi ngapi, wakati ambao mitume na manabii hawajawahi kuwa na ibada hiyo ya Jumapili. Na ndio naona katika Biblia yote hakuna mtu amewahi uliza swali Sabato ni lini. Hiyo swali kwa Biblia hakuna. Swali ya Sabato ni lini inaulizwa saa hii, kwa sababu inaulizwa baada ya Sabato kubadilishwa na ikawekwa kuwa siku ya Jumapili. Hapo ndipo maswali inauliza Sabato ni lini, lakini Biblia yote hiyo swali hakuna. Maana wote wa Biblia wanajua Sabato ni lini, hawakuuliza hiyo swali. Yesu alikuwa anaulizwa maswali, lakini hajawahi kuulizwa Sabato lini. Kile ambaye Yesu alikuwa anabishana nacho na Wayahudi ni Sabato aje, sio Sabato lini. Sabato aje? Oh, ameponya mtu siku ya Sabato. Oh, hiyo vitu ndio walikuwa wanaulizana, lakini sio Sabato ni lini, kwa sababu ni ibada iliyoanzishwa na mtu. Ukifuatilia kihistoria, hata historia yenyewe inajua vile ambavyo Sunday worship ilianza. Hivyo hivyo ndivyo fundisho la Trinity nalo limeanzishwa bado. Ni kikao ambaye kilikaliwa, alafu watu wakazungumza, wakapitisha fundisho la utatu. Fundisho la utatu linafundisha hivyo ya kwamba hawa watu watatu ndio wanaotengeneza one God of the Bible. Na hapa niko na kitabu kinaitwa Catechism. Hii ni Catechism ya Catholic. Wanaamini hivi katika mstari wa ukurasa wa 16 wanasema katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini iko sawa, iko sawa. Asante. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Walakini kuna Mungu mmoja tu. Unasikia amesema Mungu, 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 lakini anasema kuna Mungu mmoja tu. Wanasema fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Yaani ukisema Mungu ndani kuna nafsi tatu. Sasa ndio naona wanachora hivi. Wanachora hivi. Wanachora a triangle. Pole. A triangle. Hapa kuna jina God. God. Eh? Hapa kuna Baba, Baba, na hapa kuna Mwana, na hapa kuna Roho. Lakini hapa ndio God iko. Hapa panaandikwa is not. Is not, na hapa is not. Hapa is not. Sasa hapa wanasema Baba si Mwana na Mwana si Roho, si Roho. Lakini hawa wote ndio nani? Ndio Mungu. Hii ndio Trinity. Trinity kusema Baba, Mwana na Roho ndio Mungu. Sasa kufika hapo kila mtu tumeelewana. Hivyo ndivyo Trinity inafundisha. Hivyo ndivyo Trinity inafundisha. Baba, Mwana na Roho ndio Mungu, na huyu si huyu na huyu si huyu. It's not, it's not, it's not. Huyu si huyu na huyu si huyu. Sasa Ninaomba tusome Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wa 16. Uone kuchanganyikiwa kukubwa. Nilisema ni mimi nasoma eh? Haya, inasema hivi. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa wacha uone hapa kuchanganyikiwa sasa. Kulingana na Trinity, ukisema Mungu ni nani? Baba, Mwana na Roho. Huyo ndiye Mungu, si ndio? Sasa Biblia inasema Mungu alimtoa mwanawe. Sasa ina maana kwa mujibu wa Trinity sasa Baba, Mwana na Roho walimtoa. Sasa anapatikana wapi sasa huyo mwana sasa hivi? Ako pande gani? Sasa wanafaa kutuambia huyo mwana ni nani? Kwa sababu ili kuwe na Mungu kwa mawazo ya Trinity ni Baba, Mwana na huyo ndiye Mungu. Alafu Biblia inasema Mungu alimtoa nani? Sasa alitoa mwanawe yupi? Wakati yule mwana wanadai ndiye nafsi ya pili ndio akuwe Mungu. Bila huyu Mungu bila huyu Mungu hakuna. Hiyo ni mawazo ya wanadamu. Hiyo ni mawazo ya wanadamu, ama inaitwa dogma ama doctrine iliyotengenezwa na watu. Sasa wanasema huyu ni wa milele na huyu ni wa milele na huyu ni wa milele, si ndio? Sasa ningetaka sasa tuwapange. Kujeni watu watatu hapa. Watu watatu wasimame hapa. Haya, mwingine akuje hapo hapo, simama hapo. Mwingine akuje sasa. Na mwingine akuje. Nataka kwanza kuwafundisha hii doctrine ambayo ni ya ajabu. Yani doctrine ambaye ni confusion element. Inasema hivi, Baba, Mwana na Roho ni watatu. Yaani wanasema three persons internal. Hawa watatu hawa wote ni wa milele. Huyu ni wa milele, huyu ni wa milele, huyu ni wa milele. Sasa wa milele, wa milele, wa milele. Kwa hivyo ina maana umri wa huyu ndiye umri wa huyu. Wanatoshana kwa umri na wanatoshana kwa umri. Sasa swali, ati vile walikuwa hivi wakiwa watatu hivyo, baadaye wakakaa kikao, inaitwa komiti ya Mungu. Komiti ya Mungu ikawekwa, huyu akasema kuanzia leo naitwa Baba, kuanzia leo naitwa Mwana, kuanzia leo naitwa Roho. Kwa hivyo huyu beleni hakuwa anaitwa, huyu beleni hakuwa anaitwa, huyu beleni hakuwa anaitwa. Sasa kama huyu hakuwa anaitwa Baba, alikuwa anaitwaje? Mungu peke yake, si ndio? Na huyu hakuwa anaitwa Mwana, alikuwa anaitwa, na huyu beleni alikuwa haitwi Roho, alikuwa anaitwa. Kwa hivyo ni Mungu ngapi? Ni Mungu tatu, si ndio? Three gods. Sasa hii three gods, huyu alipochukua jina Roho, na hapa nyuma alikuwa anaitwaje? Kwa hivyo ukiongeza zote mbili, yeah? Ukiongeza zote mbili anaitwaje? Mungu Roho, si ndio? Haya, ukiongeza huyu zote mbili, Mungu Mwana, na huyu naye Mungu Baba. Kwa hivyo huyu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na kwa sababu hakuna Mungu watatu, wanatuambia sasa Hawa wote watatu ndio Mungu moja. Sasa tunakuja sasa hapa tunaenda na akili zao kwanza. Mungu anakufa. Mungu anakufa. Na huyu si ni Mungu. Lakini anaita Mungu mwana. Sasa pale msalabani ukiwauliza sasa, huyu alikufa na ni wa milele, wanakuambia huyu hakukufa. Alichukua mwili. Ule mwili alichukua hapa duniani, pale msalabani hiyo mwili ndio ilikuwa si yeye. Nao ukisoma Qur'an nasema Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa, wakapata mtu mwingine barabarani wakachukua yeye, Yesu akahepa, wakasulubisha huyo. Tunaelewana? Hivyo ndivyo Waislamu wanaamini. Yesu hakufa, ni mtu mwingine alifanyaje? Nayo wana Trinity nao wanasema Yesu hakufa, ni mwili aliyechukua. Kwa hivyo ni mtu mwingine alifanyaje? Si nani? Unaona vile wanaelewana Waislamu vizuri? Zinaingiana hivi. Haya, swali. Huyu akiwa baba na huyu mwana na huyu roho, wote tumeambiwa wote ni wa milele. Kwa hivyo huyu mahali alianzia ndio huyu alianzia. Kwa hivyo baba na mwana wana umri moja. Wanatosha? Sasa swali, inawezekanaje mwana akawa na umri moja na baba yake? Kuna mwana hapo? Kwa hivyo ina maana huyu si mwana kweli. Ni mwana kwa kujifanya mwana. Hivyo ndivyo Trinity inafundisha. Huyu alijifanya tu mwana ama aliitwa tu mwana, lakini si kwe. Yaani ni kama ile ya watoto, ile cha mama cha baba. Unaona tukiwa watoto wadogo tunatengeneza nyumba hapo. Mnakuwa na baba na mama na watoto hapo na mnapika na ile mchanga. Si ndio ile kwa tunakuwa tunasema cha baba cha mama, ndio hizi ya Trinity. Baba wa kujifanya, mwana wa kujifanya, roho wa kujifanya. Hivyo hakuna andiko hata moja kwa Biblia linalofundisha hivyo. Haya ni mawazo ya mwanadamu. Sasa sisi kwa sababu hatutaki mawazo ya wanadamu, tunataka tumusome huyu, tumusome huyu na tumusome huyu. Lakini sisi hatuamini Mungu ni watatu wanatengeneza Mungu mmoja. Sasa kaeni sasa tuanze mada. Huo ni uongo, msiamini vitu kama hivyo. Hiyo ni vitu za uongo kabisa kabisa kabisa. Sasa kitu ambaye hatufai kufanya, kuna kitu moja hatuwezi kujua. Kumjua Mungu 100% hiyo hatuwezi. Maana Mungu ni mkubwa kuliko vile tunavyowaza. Lakini Mungu tunamjua vile amejifunua kwa Biblia, tunamjua hivyo. Hatufai kuenda nje kutafuta njia ya kumjua Mungu. Tunamjua Mungu vile amejieleza. Kwa hivyo tunahitajika kumuelewa vile amejieleza, sio vile anaelezwa na watu, wanasayansi na wanabiolojia. Tunatakikana kuuliza Mungu ndani ya Biblia anajielezaje, si ndio? Sasa ningetaka kwanza mjue hivi. Yesu anapoulizwa, hebu tusome 22 22 30 na ngapi? 36 Mathayo. Wacha tuangalie kama ni hapo. Ni hapo. Ni hapo sasa. Mmoja wao wanasheria akamuuliza, akamjaribu, akimjaribu, Mwalimu, katika amri ipi iliyo kuu?
Inasema 22:36, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Ehe.
Inasema, mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Ndio. Ehe.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Eh. Ehe. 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 Ndio.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza.
Tena. Kwa hivyo kuna amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na Mungu mwingine. Usiwe na Mungu mwingine. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, Na amri yake ya kwanza ni usikuwe na Mungu mwingine. Kwa hivyo ikija fundisho lingine linaloongeza Mungu wa pili, Mungu wa tatu, linawasababisha watu kuvunja amri ya ngapi? Amri ya kwanza. Sasa Mungu anapomuumba Musa anamwambia amri ya kwanza, uambie watu wasiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ndiyo amri ya kwanza. Sasa huyu Mungu ambaye alisema msiwe na Mungu mwingine ni nani? Hebu tusome Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati 6 mstari wa 4. 6 mstari wa 4.
6 mstari wa 4, Kumbukumbu ni la Torati. Sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja,
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja.
ndiye mmoja,
Kwa hivyo hatufai kuwa na Mungu wawili, tunafaa kuwa na Mungu
mmoja.
mmoja. Huyo Mungu mmoja Biblia ndio inafaa kusema ni nani? Ni nani? Katika Biblia, katika nini? Katika Biblia neno Mungu linatumika kwa njia mbili. Na usipojua hizo njia mbili utapata ya kwamba umechanganyikiwa kama wana utatu. Kuna jina Mungu, Mungu hivi, Mungu linaitwa aliye na asili, asili ya uungu linaitwa, anaweza itwa yoyote aliye na asili ya Mungu, anaweza kuitwa Mungu. Na bado kuna lingine, hilo jina Mungu linaitwa Mungu wa kweli wa pekee. Kuna katika Biblia Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli. 17:3 Yohana.
17 mstari wa 3, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Ehe.
Yohana ni 17 aya ya 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo
Ehe. Nani? Uliyemtuma.
uliyemtuma.
Unaona hapo vile imeweka vizuri? Inasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Sasa geuza sasa huyo Yesu umweke kwa huyo Mungu wa pekee wa kweli. Huyu Yesu atakuwa amepotea. Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Haya, tusome Yuda 1:4. Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Ndio.
Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe. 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 Ndio. Na aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana.
Huyo ni mtu mmoja. Kuna aliye peke yake Mola na kuna Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio? Alafu katika ile andiko tumelisoma la Yohana 17:3 kuna Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Wametajwa wangapi hapo? Hizo maandiko mawili wametajwa wawili. Sasa tusome Luka 22:69. 22:69. 22:69.
Luka 22 aya ya 60
69.
69 inasema,
Ehe.
lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Ndio. Ehe. Mwana wa Adamu atakuwa ameketi mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu Mwenyezi.
Mungu Mwenyezi ni Yesu.
Mungu aliye peke yake Mola ni Yesu. Mungu wa pekee wa kweli ni Yesu. Hizo andiko tatu tumesoma, Mungu Mwenyezi ako kivyake na Yesu kivyake. Mungu wa pekee wa kweli kivyake na Yesu kivyake. Sasa hayo majina matatu ambayo tumeyasoma, hakuna mahali Biblia utapata inamuita Yesu hivyo. Lakini Biblia utapata inamuita Yesu Mungu. Sasa kwa nini Yesu aitwe Mungu na babake Yesu aitwe Mungu na bado Biblia inasema kuna Mungu mmoja? Hiyo tukielewa, fundisho la Trinity halitatusumbua akili. Fundisho la Trinity halitatusumbua akili. Yesu anapoitwa Mungu katika Biblia, Biblia haimuiti Yesu Mungu katika nafsi. Sasa unajua hapo ndio shida inakuwaga. Naomba huyu mtoto nimtumie kama mfano ili uweze kuelewa. Kijana kuja hapa. Huyu mimi hata sijui baba yake. Sawa eh? Baba yake mahali popote alipo ana nafsi yake inayojitegemea. Sawa? Na huyu ako hapa na sisi ana nafsi yake inayojitegemea. Hii nafsi inayojitegemea kwa huyo baba, hii nafsi inaitwaje? Huyu ni mwanae. Huyu ni nani? Ni mwanae huyu. Lakini kwa sababu amezaliwa na baba yake, huyu hakuna chochote ambacho hajarithi kutoka kwa baba yake. Amerithi asili, sifa na tabia za baba yake huyu. Kwa hivyo huyu ako sawa na baba yake 100% huyu. Lakini hayuko sawa na baba yake umri. Baba wa huyu ni mkubwa kuliko huyu kwa sababu amezaa yeye. Lakini huyu na baba yake wako sawa kiasili. Kwa hivyo tunaweza kusemaje? Huyu ni mwanadamu na baba yake ni nani? Ni mwanadamu. Lakini tukiulizwa sasa, huyu akiwa hapa ni nani kwa baba yake? Ni mwana katika nafsi na baba yake ni baba katika nafsi. Hatuwezi kusema kwa sababu huyu ni mwanadamu na baba yake ni mwanadamu, huyu ndiye baba yake na baba yake ni huyu. Si unaona haiwezekani? Sasa hiyo itakuwa imepoteza nafsi moja hapo. Tukisema huyu ni baba yake, baba yake amepotea. Tukisema baba yake ni huyu, baba amepotea. Ama nafsi ya baba imeharibika, ama nafsi ya mwana inafanyaje? Inaharibika. Lakini tukisema huyu ni mwanadamu kama baba yake, bado baba yake angali na huyu angali. Sasa kaa. Kwa mfano, ukiulizwa mwanadamu mmoja ni nani? Ukiulizwa mwanadamu mmoja ni nani? Ni Adam. Adam aliyeumbwa na Mungu. Huyo ndiye mwanadamu mmoja. Sisi wengine tunaitwa wanadamu kwa nini? Tunaitwa wanadamu kwa nini? Tu uzao wa. Kwa hivyo tumerithi sifa, tabia, asili ya nani? Ya Adam. Sasa sisi tunaweza itwa sisi ndio huyo Adam. Haya, kati ya sisi na yeye nani mzee? Ni yeye. Sisi tumetoka kwa, si ni simple. Kwa hivyo katika asili tuko sawa na umri hatuko sawa. Kwa hivyo maandiko yanapomuita Yesu Mungu, hayamuiti Yesu Mungu nafsi, yanamuita Yesu Mungu asili. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini tukiulizwa nafsi ya Mungu ni nani? Tutasema ni nani? Ni baba wa Yesu. Kwa hivyo ukiulizwa Mungu mmoja ni nani? Utasema ni Yesu. Utasema ni nani? Ni baba wa Yesu. Ukiulizwa Yesu ni nani? Utasemaje? Ni mwanae. Sawa eh? Sasa fundisho la utatu halitaki hii. Wana utatu ukiwauliza hiyo wanafurugika akili. Maana wakisema ni mwana wanaona kama wamekataa ni Mungu. Lakini ukielewa wewe kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu, Unajua ya kwamba kwa kutamka ni mwana haujakataa uungu wake. Lakini wana utatu wakisema Yesu ni mwana, wanasema wamekataa uungu wake kwa maana hawaamini ni mwana hali, wanaamini ni mwana wa kujifanya. Hiyo ndio shida ya wana utatu. Sasa Yesu katika Biblia nzima, Yesu hajawahi sema mimi ni Mungu. Ama Yesu akaambia mtu ya kwamba ende ukawahubiria watu mimi ni Mungu. Umewahi ona? Yesu akiwa anakutana na mtu yoyote alikuwa anamuuliza, unaamini mwana wa Mungu? Anasema ni nani nipate kuamini? Anasema anayesema naye ndiye. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatangaza yeye ni nani? Sasa wewe ukitangaza leo Yesu ndiye Mungu, mwana atakuwa nani? Si utakuwa umemkana? Na Trinity inataka watu watangaze Yesu ni mwana, ama Trinity inataka watu watangaze Yesu ni Mungu? Sio ndio shida ya Trinity? Hiyo ndio shida ya Trinity. Trinity inatangaza Yesu ni Mungu kabisa nafsi yake. Lakini Yesu yeye anatangaza mimi ni mwana wa Mungu. Hebu soma 5:18 Yohana. Yohana 5:18.
Inasema hivi.
Inasemaje?
5:18 kitabu ni cha Yohana.
Ehe.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Ndio. Alimuita Mungu nani?
Baba yake. Akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu kumuita Mungu baba yake amejifanya kuwa sawa na
Mungu.
Si mnakumbuka ile mfano pale? Mwana yuko sawa na baba yake.
Baba yake.
Ako sawa na yeye nini? Asili. Kama baba ana macho mbili, mtoto ana macho mbili. Kama baba ana masikio mbili, mwana ana masikio mbili. Kuna mtu hapa alizaa mtoto ambaye ana masikio tatu? Si unazaa mtoto ambaye anafanana na wewe kila kitu, si ndio? Kwa hivyo una asili moja na mtoto wako. Lakini hatuwezi kusema kwa sababu mtoto wako mna asili moja, mtoto wako ni wewe ama mtoto wako ni yeye. Hapana. Yesu katika nafsi ni mwana milele zote. Hata tukienda mbinguni hatutapata Mungu wawili mbinguni. Tukienda mbinguni tutapata Mungu na mwanawe Yesu Kristo. Si ati kwamba tutaenda mbinguni tupate Mungu wawili. Hapana, hakuna Mungu wawili, kuna Mungu mmoja. Lakini kwa sababu Yesu amezaliwa na Mungu, basi anakuwa yeye ana asili ya uungu. Lakini uungu huo wa Yesu umetoka kwa nani? Kwa baba yake. Sasa tuende katika Wakolosai. Wakolosai 2 mstari wa 9.
2 mstari wa 9.
Wakolosai 2 mstari wa 9. Fundisho rahisi. Na wanabisha wanatoa mishipa ya shingo. Unaumizwa nini na uongo? Utatu, najua ukitetea utatu lazima utoe mishipa ya shingo, utakasirika. Kwa maana maandiko hakuna ya kutetea utatu. Sasa itabidi utumie nguvu nyingi kutetea utatu na kukasirika kwingi. Lakini ukitoka kwa utatu unakuwa una maandiko unaweza kuelezea. Hebu soma tusikie.
Maana katika yeye.
Sasa sikiliza. Maana katika yeye
unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Unakaa utimilifu wote wa nani?
Wa Mungu.
Sasa ona hilo andiko vile linasema, katika yeye nani?
Yesu Kristo.
Yesu ambaye ni mwana. Unakaa utimilifu wote wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Sasa rudi katika hiyo Wakolosai 1:19 uone. Ilimpendeza Mungu huo utimilifu wote ukae ndani ya mwanawe. Ilimpendeza Mungu.
Inasema, kwa kuwa katika yeye,
Kwa kuwa katika yeye
ilimpendeza utimilifu wote ukae. Inasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza
Ilimpendeza
utimilifu wote ukae.
Utimilifu wote ufanyeje?
Ukae.
Na ni utimilifu gani ambao uko katika mwana? Utimilifu wote wa uungu. Utimilifu wote wa uungu ilimpendeza Mungu utimilifu wote wa Mungu ukae ndani ya mwanawe. Kwa hivyo utimilifu wa Mungu kukaa katika mwanawe haigeuzi mwana, Anakuwa Mungu namba mbili. Anabaki kuwa ni mwana ambaye utimilifu wa Mungu unakaa ndani yake. Sasa wana utatu wakipata hiyo tu, ati Yesu ana asili ya uungu, wanasema basi ni Mungu namba 2, ni nafsi ya pili ya Mungu. Hiyo kwa Biblia hakuna. Mungu ana nafsi moja hivi. Mungu ni ndio naona hapa kuna kitabu kidogo ilikuwa hapa. Hii. Hapa niko na kitabu hapa kinaitwa Fundamental. Hii ni imani ya Waadventista wa Sabato ya 1844 kuendelea, kabla hawajakuja kuigeuza. Walikuwa wanaamini hivi ati that there is one God, a personal spiritual being. Kuna Mungu mmoja, mtu mmoja wa kiroho. Sawa eh? Wasabato wa saa hii katika Fundamental Beliefs 28 wanaamini there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Wasabato wa 1844 wanaamini there is one God, a personal spiritual being. Wasabato wa saa hii wanaamini there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Hiyo ni imani moja. Hata kama unakula ugali na miwa, hiyo kitu inaelewekana, inaiko pamoja hiyo. Hata kama mtu ambaye ni mjinga kiasi gani, hiyo imani ni moja. Kwa hivyo kuna imani ya Wasabato ya sasa na kuna imani ya Wasabato wa zamani. Wa zamani. Wasabato wa zamani hawakuamini Mungu ana nafsi tatu. Wasabato wa zamani waliamini Mungu ana nafsi ngapi? A personal spiritual being, mtu mmoja wa kiroho. Na sio Wasabato waliamini hivyo, manabii wote wanaamini hivyo. Manabii wote wa Biblia wanaamini hivyo. Hakuna nabii katika Biblia anasema Mungu ana nafsi tatu, hapatikani. Kwa Biblia yote hapatikani. Hebu tusome Danieli 7 mstari wa 9.
Danieli 7:9
7:9 Danieli.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika kitabu ya Danieli 7 mstari wake ni wa 9.
7:9 Danieli.
Inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Inasemaje? Alafu Mmoja aliye mzee
wa siku
wameketi ama ameketi.
Ameketi.
Ni watatu?
Hapana, mmoja.
Ni mmoja hivi. Kwa hivyo Danieli anapoelezea Mungu anamuita mzee wa na anasema ameketi.
siku Ameketi.
Sasa hawa Wasabato wa leo wametoa wapi miungu mitatu? Wakati Danieli anasema ameketi, mzee wa siku ameketi, huyo ndiye Mungu. Unaona? Hebu tusomee mstari wa 13 hapo hapo.
13 nasema hivi. Nikaona katika jonzi za usiku na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku.
Akamkaribia nani?
Yule mzee wa siku.
Sasa tuko na mzee wa siku na tuna mwingine nani?
Mfano wa mwanadamu.
Mfano wa mwanadamu. Tuna wangapi?
Wawili.
Tuna wangapi? Sasa kuna wengine nao si wana utatu, lakini wameweka Roho Mtakatifu ni mtu mwingine watatu. Mbona hapatikani hapo? Ile maandiko yote tumesoma kutoka ya kwanza 17:3 Yohana imesema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huyu mwingine watatu anasahaulika pale gani? Mbona anaachwa? Sasa inatakikana katika mada hii bado tutakapokuwa tunaendelea lazima tuelewe naye Roho ni nani au ni nini. Maana kuna watu ambao hawako kwa utatu lakini bado wana mtu mwingine watatu anaitwa Roho. Tunaelewana? Sasa tukiendelea tutakuja tuelewe huyo mtu wa tatu ama Roho Mtakatifu naye ni nini au nani. Na Biblia peke yake na roho ya unabii inatosha kueleza bila kuongeza vitu vingi. Sasa huyu Danieli anasema nilimuona mzee wa siku ameketi na nikaona mwingine mfano wa mwanadamu akimkaribia huyu mzee wa siku. Huyu mfano wa mwanadamu ni nani? Yesu. Amemkaribia mzee wa nini? Ambaye ni nani? Ni baba yake, ambaye hawa Wasabato wa zamani wanasema there is one God, A personal spiritual being, mtu mmoja wa kiroho. Alafu anasema there is one Lord, Jesus Christ, the Son of the eternal Father, the one by whom God created all things. The only. The only. Ukisikia only ina maana gani? Peke yake, hakuna mwingine alikuwa hapo. Sasa niwaulize, hebu tusome Mwanzo 1:26. Tuanze kutimbua sasa.
Mwanzo 1:26.
Soma.
Na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema. Mungu akasema. Sio Mungu wakasema. Mungu akasema
Akasema
tumufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa ukiwauliza watu wengi wanakuambia hapo kulikuwa na Mungu Baba, kulikuwa na Mungu Mwana, kulikuwa na Mungu Roho. Huo ni uongo. Andiko limesema, unajua hapa pametumika wingi. Pametumika wingi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Simesema hivyo? Sasa ni wingi umetumika pale. Kwa hivyo inawezekana wawe walikuwa watatu, wawe walikuwa wanne, wawe walikuwa wawili, ama walikuwa 10. Lakini wana utatu wanaweka mawazo yao hapo. Wanaweka walikuwa wangapi? Wanasema walikuwa watatu. Hapo imesema walikuwa watatu hapo. Ukimuuliza anarudi pale Mwanzo 1:2. Hebu isome.
Mwanzo 1:2 nasema
Mimi nasemaje?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu Umesikia vile imesema andiko limesema roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya maji. Roho ya, sio Mungu roho alikuwa juu ya maji, roho ya Mungu. Ukisoma katika Kiebrania inaitwa ruach. Ruach, upepo. Hata ukisoma kuna Biblia niko hapo hiyo ya ile ile. Hebu nisomee hapo katika hiyo maelezo iko hapo chini. Inasema roho ya Mungu, ruach, upepo mkubwa. Hebu soma hapo chini tu katika hiyo 1:2. Hapo chini kuna maelezo yako hapo.
Inasema hivi. Roho ya Mungu au upepo mkubwa.
Roho ya au
Mungu au upepo mkubwa.
Upepo mkubwa ni mtu. Ni mtu mwingine upepo.
Hapana.
Sasa tuachane sasa na upepo mkubwa, roho ya Mungu upepo mkubwa. Hiyo kwanza tuondoe hapo. Turudi katika pale Mwanzo 1:26. Sasa hapo ndio maneno iko hapo. Na hapo ukifuatilia kwa makini utasoma kitu hujawahi kusoma leo. Unajua afadhali ukose mambo mengi lakini utoke na kitu katika mada. Usije ukakaa ukose chochote. Hebu soma.
Mwanzo 1:26.
Soma 26 mpaka 27. Maana hapo ndio tutajengea hoja yetu.
Inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke.
Mbona hakuumba watatu? Kwa nini nasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akaumba mtu mume na mtu mke? Mbona si, kama ingekuwa ni watatu angeumba watatu. Lakini amesema mume na mke. Lakini hapa anaongea anasema ule wanaongea naye ama wale anaongea nao wana sura moja na yeye na wana mfano moja na yeye. Hakuna mtu mwingine katika Biblia kabla ya uumbaji kufanyika aliyekuwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu isipokuwa Yesu. Wakolosai 1:15 inasemaje?
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
asiyeonekana,
Kwa hivyo Yesu ana mfano wa Mungu. Wakorintho wa pili 4:4.
ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao ili isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo Yesu aliye sura yake Mungu, aliye sura yake Mungu, wa sura ya Mungu
Nini? Aliye Kumbe Yesu ni mfano Yesu ni mfano wa Mungu na Yesu ana sura ya Mungu.
asiyeonekana.
Maandiko tumetoa.
Hakuna mwingine. Kwa hivyo Mungu alimwambia mwanawe. Mungu alimwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu alimwambia nani? Mwanawe. Hapo jina Mungu linalotumika pale ni Elohim. Elohim. Watu wa Trinity wanasema Elohim ni jina la plural, plural word. Lakini Elohim ni plural word ambaye lina wingi wa nguvu. Mungu ni mwingi wa nguvu, sio mwingi wa nafsi. Kwa hivyo Mungu wa nguvu, mwingi wa nguvu akasema kwa mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa alafu anasema kwa mfano wao aliumba mtu mume na mtu mke, si ndio? Kati ya mtu mume na mtu mke, nani wa kwanza? Yeah? Haya, mtu mke alitoka tokaje? Alipatika patikanaje?
Alitoka ndani ya
Alitoka ndani ya. Kwa hivyo inawezekana ndani ya mtu kutoka mtu mwingine. Sasa swali, Hawa alitoka ndani ya Adam. Kwa hivyo Hawa ni sehemu ya. Sasa Hawa anafaa kuitwa Adam.
Ndio. Ndio.
Hawa ni Adam. Mwanzo 5:2 Inasemaje?
Inasema hivi. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam.
Ndio. Akawaita jina lao Nani na nani?
Adam. Mwanaume na mwanamke.
Sawa, eh? Lakini wa kwanza aliyeitwa Adam ni nani?
Mwanaume.
Ni mwanaume. Kwa nini Hawa aitwe Adam?
Kwa sababu anatoka
Kwa sababu ni sehemu ya nani?
Ya mwanaume.
Ya mwanaume. Kwa hivyo Yesu yeye na baba yake, nani wa kwanza?
Baba yake.
Haya, Yesu ametoka baadaye na ametoka ndani ya baba.
Baadaye.
Sasa hapo tunaona maandiko mengine ya Kiswahili yamepiga chochoro. Hebu nisome 8:42 Yohana, kwa wale wako na King James Version. Tutasoma Kiswahili alafu tusome King James Version. Uone.
8:42 Yohana.
8:42 Yohana.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 8:42 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi. 8:42 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi.
Mungelinipenda mimi.
Kwa maana nalitoka kwa Mungu.
Nalitoka?
Nalitoka kwa Mungu. Nami nimekuja.
Ile statement hapo imepotea hapo. Kwa hiyo Kiswahili imepoteza pointi kubwa sana. Nalitoka kwa Mungu ndio nikaja. Sio hivyo. Naomba King James Version tusomewe kwa Kiingereza. Uone kitu ambaye kinapotea hapo.
Inasema,
Inasemaje?
Jesus said unto them, if God were your father, you would love me. For I proceeded forth and came from God.
Sikiliza hapo. I proceeded forth and come from God. Sasa ile Kiswahili imepoteza I proceeded forth. I proceeded forth, nilitoka ndani ya Mungu ndio nikaja kutoka kwake. Kwa hivyo hiyo kutoka ndani ya Mungu ndio inaitwa begotten, kuzaliwa. Kwa hivyo Yesu alizaliwa na Mungu ndio akaja kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu hajakuwa mwana kwa kuzaliwa na Mariam kuitwa mwana wa Mungu. Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu mbinguni. Kwa hivyo akitoka mbinguni akija, alikuwa bado ni mwana. Hakuja kuwa mwana hapa duniani. Hapa duniani alipokuja alichukua asili yetu kwa kuzaliwa na mwanamke, akawa mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu ana majina mawili yanashikana, mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. Ndio unaona swali ya asubuhi kaulizwa, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Petro anajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sio kwa sababu ya kuzaliwa na Mariam, ni kwa sababu ya kuzaliwa na nani? Na Mungu. Methali 8:22.
Sasa wale ambao ni wana utatu hawawezi kukubali alizaliwa. Hakuna mwana utatu anakubali. Kwa sababu akikubali utatu inaisha. Kwa maana utatu inafundisha Yesu na baba yake ni wa umri moja. Sasa utasemaje mwenye amezaliwa ana umri moja na aliyezaa yeye? Si utapiga tu. Ndio nikakwambia watu wanaoamini Trinity hatuko na imani nao, kwa sababu hawaamini Yesu ni mwana wa Mungu kweli. Lakini sisi kwa kukataa Trinity tunaweza kuamini Biblia inaposema Yesu alizaliwa, hatuwezi kubisha. Tunasema kweli alizaliwa. Kwa hivyo Yesu hawezi kutoshana na baba yake umri, lakini Yesu na baba yake ako sawa kiasilia. Hakuna kitu ambaye Mungu anaye Yesu hana. Yesu akitokea hapa tutakuwa tumeona Mungu, kwa maana Yesu na Mungu wanafanana. Ndivyo. Lakini wana utatu kwa sababu wamefundishwa Yesu na baba yake ni mapacha. Sasa hawawezi kukubali yeye alizaliwa. Wakiuliza wanauliza swali kama Waislamu, ati Mungu ana mke? Mungu anapata mimba? Hiyo ni maswali ya kijinga. Hiyo ni maswali ya kijinga na ya dharau.
Inasema hivi, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake, mwanzo ya njia yake.
Ehe. Sasa hapa hebu nisomee Methali 8:1.
Mwanzo 1 nasema,
Methali 8:1.
hekima hali
Sasa kwa hivyo Suleimani hajiongelei. Suleimani anaongelea mtu anaitwa Hekima. Hekima hali. Sasa huyu Hekima ni nani? Wakorintho wa kwanza 1:24.
1:24.
Wakorintho wa kwanza.
Biblia inasema hivi katika 1:24 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje? Ehe.
Inasema hivi 1:24 Wakorintho wa kwanza, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Yesu ni nguvu ya Mungu na hekima ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Suleimani anapoongelea hekima, anaongelea Yesu alisema, Yesu alisema, Yesu alisema. Yesu alisemaje? Hapo 22.
Inasema hivi Mithali 8:22, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Unaona? Kabla hazijakuwako vilindi nalizaliwa. Sasa tupige hiyo, tuseme hakuzaliwa. Wakati yeye mwenyewe alizaliwa, anasema mimi nilizaliwa kabla haijawako milima, kabla haijawako dunia, mimi nilizaliwa. Kwa hivyo ukiulizwa Yesu alizaliwa lini, Yesu alizaliwa kabla haijawako dunia. Inaitwa everlasting days, siku za milele. Unaona katika Mika 5:2, hata Mika anasema ya kwamba chibuko lake ni siku za zamani ya kale, zamani ya kale milele. Kwa hivyo dunia kabla haijaumbwa, hizo siku zinaitwa everlasting days. Kwa hivyo Yesu alizaliwa siku za
Za milele
hiyo, wakati hiyo Mariamu alizaa yeye huko. Alizaliwa na nani? Na Mungu. Lakini ile kuzaliwa ambaye anazaliwa, Biblia inasema alitoka ndani ya baba, ndani ya baba.
ndani ya Baba.
Haya, soma hiyo 5:2.
Mika 5 inasema hivi katika 5:2, kitabu ni cha Mika, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ehe. Bali wewe Bethlehem Efrata.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea umoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake
Ndio. Matokeo yake, hiyo hapo ndio point. Chibuko lake, matokeo yake, mwanzo wake,
yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Tangu. Kwa hivyo mwanzo wa Yesu ni lini?
Zamani
Zamani za kale. Hiyo zamani za kale ni everlasting days. Ndio Yesu anakuwa anazaliwa, ndio chibuko lake huko. Kwa hivyo dunia inapoumbwa, Mungu na mwanawe wako. Kwa hivyo sisi mahali tumeumbiwa, hakuna wakati baba alikuwa hana nani? Kwa sababu mwana alimzaa kabla hajafanyaje? Hajaumba. Kwa hivyo hata malaika wanapoumbwa, wa malaika wanaumbwa baba akiwa bado na nani? Na mwana. Kwa hivyo malaika hawakumuona mwana akizaliwa.
Walipata tayari anafanyaje? Amezaliwa. Kwa hivyo mbinguni kuna Baba, kuna Mwana na kuna malaika. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini Biblia inasema, roho ya nabii inasema Lucifer kabla hajaanguka alikuwa next in honor to God dear sana, lakini alikuwa kiumbe. Lakini Yesu hakuwa kiumbe. Yesu alikuwa mzaliwa wa mbinguni. Kwa hivyo alikuwa na divine nature, maana ni begotten, mzaliwa. Sasa shetani alikuwa na wivu kwa sababu Mungu alitangaza mbingu yote inapopeleka ibada ipeleke kwake na mwanao, ambaye shetani aliona wivu kwa hiyo. Kwa hivyo hata sasa ibada inaenda kwa Baba na kwa nani? Ukipeleka ibada kwa mtu mwingine watatu, huyo ni shetani unapelekea ibada. Hiyo ibada shetani anachukua. Ndio unaona saa hii wakati watu wanasema kuna mtu anaitwa Mungu Roho, is the devil. Shetani. Kwa sababu shetani ndiye alikuwa watatu. Na alipokuwa watatu alipoangushwa hapa duniani, soma 14:12 Isaya, alisema na mimi nitainua kiti changu. Maana alikuwa ameacha viti ngapi?
Mbili.
Akasema na mimi nitainua cha hiyo chake ni cha tatu ambaye kimewekwa na Trinity, anaitwa God the Spirit, the devil mwenyewe.
Changu. Inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
Twende.
Na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu nyota za Mungu.
Maliza. Ndio. Kuliko sinaona anasema nitainua kiti cha kwani zilikuwa ngapi?
Changu. Kwa mbili.
Viti vya divine nature ni ngapi?
Mbili.
Baba na mwana.
Na mwana.
Shetani naye anasema na mimi nitainua cha. Saa hii kuna kiti cha tatu kinaitwa cha nani?
Mungu Roho.
Mungu Roho. Wa Sabato saa hii wanapeleka ibada kwa Mungu Roho. Unaona ile wimbo inasema sifu Mungu wa neema, Baba, Mwana naye Roho. Shetani anachukua hiyo ibada. Shetani anachukua hiyo ibada. Ndio naona, wacha nikusomee katika roho ya unabii. Si tuko nawe hapo? Sasa anza kuziandika hapa. Anza kuziandika hapa. Naomba uandike kitabu kinaitwa Ellen G. White, The Youth Instructor, July 7, 1898. Anasema the Father and the Son alone are to be exalted. Wale ambayo wanafaa kuabudiwa, Baba na Mwana alone. Mnasikia? Lakini alone. The Father and the Son alone. The Father and the Son alone. Umesikia hiyo? Umeiandika? Ellen G. White, The Youth Instructor, July 7, 1898. Haya, nitasoma Ellen G. White, Signs of the Times, January 13, 1909. Anasema God and Christ alone know what the soul of men have caused. Wameweka wengine watatu hapo. Ni nani huyu kama si pepo? Naona Trinity vile ni mbaya. Unajua Trinity inaongeza Mungu mwingine. Anaitwa Mungu Roho. Na Mungu anasema msiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi. Hiyo ndiyo shida ya Trinity ndugu zangu. Yeah? Hiyo the Ellen White Signs of the Times. Signs of the Time, July 13, 1909. Umepata eh? Kuna Ellen White, Signs of the Times, October 14, 1887. The only being who was one with God.
Hii umesema ni Julai?
Ile ya kwanza.
Ndio.
Ile ya kwanza tumeisoma ni July 13, 1909. 1909.
Mtu anaweza kusema hiyo ni vitabu gani hiyo? Hiyo vitabu gani hiyo? Sasa tuache hiyo hiyo vitabu hiyo hiyo, acha tuende kwa Biblia. Naye kwa Biblia tuseme kama yeah, unajua mimi nawajua watu na ubishi. Unajua nawajua wanafuata pale. Wako pale kwa mtandao, unajua hapo ni mjadala tu. Sasa tunasoma. Tunasoma kwa Biblia sasa, eh? Tunasoma kitabu cha Methali 30 mstari wa 4. Methali 30 mstari wa 4. Hapo tutapata wawili peke yake. Alafu baadaye tutakuja huyu roho ni nani?
30 mstari wa 4.
Anasema hawa watu wanakataa roho. Sisi hatukatai roho. Na hatukatai roho wa Mungu. Yule ambaye tunakataa na hapatikani na hayuko ni Mungu roho. Lakini tutakapokuja kwa roho wa Mungu sasa ndio utajua roho wa Mungu ni nani. Unajua watu wameshindwa kushinda dhambi kwa kukataa roho wa Mungu. Wanataka Mungu mtu mwingine ambaye hakuna. Watu wangejua roho wa Mungu wangeshinda. Unajua dhambi unaishinda kwa uweza wa Mungu. Nguvu itokao kwa Mungu inakuwezesha kushinda dhambi. Si wewe, wewe utashinda dhambi aje? Unafikiri kuna dhambi chungu? Si dhambi zote ni tamu. Unafikiri hata mtu atakuja avunje duka mahali afanikiwe kuiba aende?